Kishindo tuweze kufahamu mambo mengi yanayohusu biashara, ujasiriamali, masuala ya ajira na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo. Ni kukumbusha kwamba kipindi hiki unaweza kukifuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya ITV Tanzania. Pia kwenye Facebook tuko mubashara wakati huu, unaweza ukaingia huko tutafute ITV Tanzania. Mimi ni Halfan Abdul Qadir na kualika, tafadhali karibu sana uwe nami kuanzia sasa mpaka tamati ya kipindi hiki. Na leo tunazungumzia kuhusu ajira kwenye usafi na nimemwalika ndugu Gadi Mjuni Kalugendo ambaye ni mjasiriamali, anamiliki kampuni yake inaitwa Najuna General Supply. Inajihusisha na nini? Inafanya nini? Atatueleza hapa mambo mengi kuhusu kampuni hii, lakini ni kampuni ambayo pia imezalisha vijana, imezalisha ajira kwa vijana wengi sana. Kuna idadi kubwa sana ya vijana ambao wapo katika kampuni hii, wanafanya kazi, wanapata riziki zao. Idadi ya vijana wangapi? Atatufahamisha hapa ndugu Gadi. Karibu sana mtazamaji, popote pale ulipo. Pia nitakutajia muda mfupi ujao nambari ya simu ambayo hii utaweza kupiga simu moja kwa moja kuuliza maswali ama kutoa maoni kufuatia haya ambayo tunazungumza. Mada ni ajira kwenye usafi. Karibu sana ndugu Kalugendo.
Asante sana, asante sana.
Salama kabisa.
Salama kabisa, nashukuru.
Wanasemaje Najuna?
Najuna tupo sisi tunasema tunatoa huduma bora kwa kila Mtanzania, ndio, na lengo letu kuu kwamba mafanikio ya mteja wetu ndio mafanikio yetu.
Safi kabisa, safi kabisa. Aha. Safi kabisa.
Asante.
Mkurugenzi mwanzilishi bila shaka.
Ndio kabisa.
Karibu sana ITV, karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo.
Asante sana, asante sana.
Kwanza tupitishe tukufahamu Gadi Mjuni ni nani? Manake katika utangulizi wangu hapa nimesema hii kampuni ya Najuna imezalisha ajira kwa vijana wengi sana.
Ndio.
Utatueleza baadaye kidogo idadi ya vijana ambao wapo katika hii kampuni. Gadi Mjuni ni nani na anafanya nini?
Yeah, Gadi Mjuni Kalugendo ni kwa sasa ni mkurugenzi mtendaji na mmiliki wa kampuni ya Najuna General Supplies Company Limited. Lakini pia Gadi Mjuni ni mjasiriamali mfanyabiashara ambaye aliamua kuacha ajira ya kuajiriwa na kujikita kwenye kuajiri watu zaidi pamoja na yeye mwenyewe kujiajiri.
Okay.
Ndio.
Unaweza ukatupitisha pia kwa ufupi kabisa. Umesema uliacha kazi ya kuajiriwa na sasa hivi umeajiri watu na wewe mwenyewe pia umejiajiri.
Ndio.
Umetokea katika makuzi ama familia ya watu ambao sio waajiriwa, wafanyabiashara ama vipi hapa?
Ndio, mimi nimezaliwa miaka 44 iliyopita na tangu nimezaliwa nimekuta wazazi wangu wote wawili wakiwa wamejiajiri.
Ndio.
Sasa wakati nakuwa na wakati nasoma, lengo langu kuu lilikuwa ni kuja pia kujiajiri. Na wakati niko chuo kikuu
Mhm.
mwaka 2004 nilikuwa tumekaa, unajua vyuo vikuu kuna vile vimbweta. Sasa sisi tuliosomea Mwanza, mimi nimesomea Sauti Mwanza.
Mhm. Okay.
Sisi tulikuwa tunakaa Mwanza, unajua ina mawe makubwa makubwa.
Mhm.
Nakumbuka nilikuwa nimekaa na marafiki zangu kati ya 2004 au 2005. Nawaambia kwamba jamani, mimi nikimaliza chuo kikuu nafikiri nitaajiriwa kwa kipindi kifupi sana.
Ehe.
Baadhi ya marafiki zangu waliona haiwezekani. Nakumbuka kabisa waliniambia haiwezekani. Lakini kweli nilivyomaliza chuo nikapata bahati ya kufanya kazi kwenye NGO ambayo ilikuwa NGO ina partnership na UN Habitat.
Okay.
Kwa miaka hiyo nikafanya kwa mwaka mmoja nikiwa kama public relation officer. Mimi bahati nzuri nimesomea uandishi wa habari. Nimesoma huko na mwanataaluma mwenzako.
Ko niko na mwanataaluma mwenzangu hapa. Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo mwaka uliofuata nikapata bahati pia ya kupata kazi Shirika la Makazi Duniani nikiwa mwakilishi wa vijana kwa nchi ya Tanzania. Sasa nilipopata bahati hiyo, ile kazi ilikuwa inajumuisha vijana zaidi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuwajengea vijana uwezo wa kuweza kujiajiri, nikiwa kama mratibu wa shughuli za vijana Tanzania kwa upande wa Shirika la Makazi Duniani kwa maana ya UN Habitat. Na tulikuwa tunashirikiana by then na Dar es Salaam City Council. Kwa hiyo kutengeneza ajira nilianza nikiwa nimeajiriwa. Bahati nzuri nilipata mkataba wa miaka 5. Lakini kumbuka wakati nasoma chuo kikuu tayari nilikuwa nimeshasema Baada ya miaka 5 nataka nijiajiri. Kwa hiyo wakati nafanya kazi kwa ile miaka 5 nilijitahidi sana kufanya saving kwa maana ya kuhifadhi pesa ili nije kufungua kampuni. Wazazi wangu walikuwa ni wakulima na wafanyabiashara ndogo ndogo, na ndio maana nimesema kwamba toka nimezaliwa mpaka nakuwa sikukuta baba yangu wala mama yangu akiwa ameajiriwa. Mzee wangu alistaafu 79 kwa hiari ile baada ya East Africa kuvunjika 79, mzee hapo ndio akaacha kazi akaanza kujiajiri.
Oh.
Kwa hiyo ule wigo wa kutaka kujiajiri nimekuwa nikiuona, na ndio nilipopata nafasi ya kufanya kazi ya kuwa mratibu wa vijana, na bahati nzuri kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba vijana wanajiajiri zaidi, kuwajengea vijana uwezo wa kujiajiri. Kwa hiyo 2010 nikafungua kampuni. Na hapa kidogo nitakurudisha nyuma. Unajua 2010 kulikuwa kuna uchaguzi.
Yeah.
Na by then tulikuwa tunajua kukiwa kuna uchaguzi kunakuwa kuna fursa nyingi sana ya kufanya kazi za stationaries. Kwa hiyo nilifungua kampuni lengo nipate kazi kwenye uchaguzi wa 2010. Lakini cha kusikitisha sikupata kazi hata moja. Lakini sikukata tamaa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaifungua kampuni nikiwa bado niko kwenye ajira. Kwa hiyo niliajiri binti mmoja akawa yuko pale ofisini. Kwa hiyo kumbuka nimeajiriwa, natoka kwenye ajira na kuja kwenye ofisi yangu. Nafanya kazi mpaka saa 4 usiku. Lakini
Na kwenye ajira ulikuwa unatoka saa ngapi?
kwenye ajira nilikuwa natoka saa 10:30.
Saa 10:30 alasiri.
Saa 10:30 alasiri. Kwa hiyo naingia kwenye ofisi yangu mpaka saa 4 usiku. Na asubuhi inanilazimu kufika ofisini saa 11 kwa sababu kwenye ajira nilikuwa naingia saa 1:30.
Okay.
Kwa hiyo saa 11 nakuwa niko ofisini nafanya kazi za ofisi yangu mpaka saa 1:30. Bahati nzuri ofisi za Najuna ziko kwenye jengo la Posta House Dar es Salaam.
Okay.
Na ofisi ambazo nilikuwa nimeajiriwa zilikuwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo pua na mdomo.
Na maanake wanasema pua na mdomo.
Kwa hiyo nafanya kazi pale mpaka saa 1:15 na kwenda kwenye ajira. Inahitaji commitment ya hali ya juu.
Hakika.
Commitment ya hali ya juu. Kwa hiyo Najuna ikazaliwa 2010, ikaanza kazi, lakini imekuwa based kwenye stationery. Sasa tulipoanza na stationery, unajua soko la stationery limeshikwa zaidi na ndugu zetu kutoka India.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba kwenye stationery panakuwa pagumu kwa sababu naenda kununua kwa Muhindi, alafu naenda na Muhindi naye tunakutana sokoni.
Mnakutana sokoni.
Kwa hiyo ikawa shida kidogo. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, baadaye nikaamua kuanzisha biashara nyingine ndani ya kampuni hiyo hiyo ya Najuna.
Ya Najuna.
Kwa hiyo tukapata vibali vya kuanza kufanya kazi za fumigation. Lakini pia wakati naendelea na kampuni nikawa nimejipa malengo kwamba kila baada ya miaka 2 nitakuwa naongeza biashara mpya. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa kwenye biashara kuna kipindi hii biashara unaweza ukapata na hii biashara za kupulizia dawa za kuua wadudu ni za msimu, hauifanyi kila siku. Yaani ukishamfanyia mteja utaenda kufanya tena baada ya miezi 3 au 6.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta sasa naingia pia kwenye kazi ya kuuza na kusambaza pamoja na kutoa service ya firefighting equipment. Kwa hiyo baada ya hapo nimeendelea firefighting equipment ambayo ina fire, ni vifaa vya kuzimia moto pamoja na vifaa vya kukupa taarifa kwamba kuna moto unatokea.
Firefighting equipment ambayo kwa mtu asiyofahamu. Sasa
Unajua tuna fire extinguishers na tuna fire alarm system. Fire alarm system tunazifunga kwenye majumba, kwenye viwanda na kwenye maofisi. Kwamba alarm system maana yake ni kwamba unapotokea moto inatakiwa ikupe taarifa kwamba kuna moto.
inakupa taarifa.
Lakini ukishapata taarifa kwamba kuna moto ambao ni mdogo, ambao unaweza ukazimika kwa kutumia vifaa vidogo vilivyoko ndani ambazo ndio fire extinguishers.
Okay.
Kwa hiyo unachukua vile vifaa unakwenda unazima ule moto.
Okay. Sawa sawa. Na tueleze sasa namna ambavyo kampuni hii ya Najuna inavyofanya kazi zake. Maanake hiyo ni historia fupi, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, imeanza mwaka 2010.
Na 10, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunapozungumzia Najuna, tunazungumzia ni kampuni ambayo ina miaka
Kwa sasa ina miaka 14.
Ina miaka 14.
14.
Sawa. Mtazamaji wa ITV, huyu ni Gadi Mjuni Kalugendo ambaye ni mjasiriamali lakini pia mkurugenzi mwanzilishi kutoka kampuni ya Najuna General Supply. Kama alivyotangulia hapa kutueleza wazo na kila kitu lilitoka vipi mpaka leo tunamuona hapa tunazungumza naye. Una nafasi ya kupiga simu moja kwa moja kuuliza swali ama kutoa maoni kupitia 0756550066, 0756550066. Karibu sana kama una swali ama una maoni kufuatia haya ambayo tunazungumza, na leo tunazungumzia kuhusu ajira kwenye usafi. Na tueleze sasa, kampuni ya Najuna General Supply inafanya vipi kazi zake?
Kampuni yetu sisi tumetengeneza kanda. Kwa sasa tuna kanda nne. Tuna ofisi kwenye kanda ya Dar es Salaam, lakini tuna ofisi ya kanda ya kaskazini ambayo iko Tanga, tuna ofisi kanda ya Ziwa ambayo tumejumlisha na kanda ya Magharibi, ofisi iko Mwanza, lakini pia tuna ofisi iko Dodoma kwa ajili ya kutoa huduma kanda ya kati. Na hapo awali nimekwambia tuna huduma, nilikutajia huduma ya kwanza ya stationery na fire ambayo nilianza nayo.
Yeah, ambayo ndo ulianza nayo.
Lakini pia nikakwambia kila baada ya miaka 2 tumekuwa tunatamani kuongeza biashara. Sasa hivi tuna huduma zaidi ya 8 ambazo tunazitoa tangia tumeanzisha kampuni 2010.
Okay.
Tuna huduma zaidi ya 8 ambako usafi kama sehemu ya ajira na yenyewe iko ndani yake. Sasa jinsi ambavyo tunafanya kazi, sisi tuna ofisi za kanda, lakini tuna ofisi ambayo iko makao makuu Dar es Salaam. Na kwenye kila mkoa ambao tunafanya kazi tuna regional supervisor, msimamizi wa mkoa. Kwa hiyo msimamizi wa mkoa anaripoti kwenye ofisi ya kanda na ofisi ya kanda inaripoti kwenye makao makuu. Kwa hiyo utendaji wetu wa kazi ni utendaji uliotukuka kwa sababu tuna mfumo ambao tumegawana majukumu kuanzia kwenye mkoa kuja kanda mpaka kuja makao makuu. Na tumesambaa, sisi tuko mpaka Zanzibar, tuko Kigoma, tuko Mbeya, tuko Bukoba, tuko Mara, tuko nchi nzima ya Tanzania.
Okay.
Nchi nzima ya Tanzania.
Oh, I see.
Mpaka Pemba tunafanya kazi huko.
Oh. Okay.
Ndio.
Umesema ni kampuni ambayo inatoa huduma zaidi ya 8.
Ndio.
Unaweza ukazitaja kwa haraka haraka kwa ufupi kabisa?
Yes, huduma ya kwanza niliyotangulia kusema ni tunasambaza stationery. Lakini huduma ya pili tunafanya fumigation, tunapulizia dawa za kuua wadudu kwenye magadauni, ofisi, nyumba. Na huduma ya tatu ni vizimia moto pamoja na vitoa salamu kwamba kuna moto.
Ndio.
Lakini pia tuna huduma ya usafi ambayo tutakuja kuizungumzia vizuri zaidi kwa sababu ndio topic yetu ambayo imetuleta hapa.
Yeah.
Lakini pia kampuni yetu inatoa huduma ya air condition.
Kusimika.
Tunaweka, tunafanya installation, tuna supply na tunafanya service ya air condition. Lakini pia tuna supply building materials, vifaa vya ujenzi mbalimbali. Na huduma nyingine tuna kiwanda cha kushona
Kushona nini?
uniforms za kila aina, za mashuleni, za maofisini, za viwandani na kila sehemu.
Okay.
Na huduma nyingine tuna supply PPE, vifaa vya kujikinga na ajali ukiwa kwenye maeneo ya kazi. Ndio. Kwa hiyo kwenye upande wa uniform tuna kiwanda kikubwa ambacho tuna supply nguo zote.
Okay.
Na tumesha supply maeneo mengi sana, kaunda suti.
Oh. Ah.
Ndio.
Aise, hongera sana.
Na taasisi nyingi za serikali ambazo tumewa supply uniforms.
Mfanya nazo kazi. Aise, hongera sana.
Asante sana.
Ni rahisi kiasi gani? Kwa sababu ulipoanza na ulipofika si haba, naweza kusema hivyo.
Ndio.
Ilikuwa rahisi kiasi gani? Ama mpaka kufika hapo pengine unaweza kuzungumza vipi?
Haikuwa rahisi, lakini pia ni rahisi kwa sababu unajua ukishaanza kusema haikuwa rahisi unaweza ukawavunja moyo vijana wengine ambao wanataka kuanzisha biashara ili waweze kujiajiri na kuajiri watu. Kwa kweli changamoto zipo, lakini ni jinsi gani unapambana nazo. Unajua changamoto kubwa tunayoipata kwa nchini kwetu, kila kitu.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo.
Ndio.
Tupokee simu ya mtazamaji wetu anaitwa Zubair kutoka jijini Arusha. Karibu sana bwana Zubair.
Nashukuru mdau ni Zubair Rashidi, napatikana maeneo ya Ilboru Arusha.
Una maoni au swali?
Nashukuru sana. Nimemsikiliza kiongozi ameongea mambo mengi sana mazuri, lakini hiyo kampuni inaonyesha ni kubwa, ametaja kazi nyingi wanazozifanya, lakini nataka kujua ili niachie na wengine, Arusha vipi? Sijasikia ametaja labda Tanga, ametaja kwa kanda hapo, lakini Arusha mara nyingi tunajua ni mji wa kibiashara na ni mji pia kwake, labda angejaribu kuangalia hizi fursa kuhakikisha kwamba sio yeye tu apate pesa, pia kuwasaidia vijana wa Arusha. Sasa amejikita vipi kuhakikisha na hii huduma yake labda ya hizo kazi zote anazozifanya, anaangalia jinsi ya kufanya kwamba awekeze Arusha, imekaakaaje? Yaani mimi nawakilisha Arusha hapa kwenye mada na nini, nawapigia debe wananchi wa Arusha na hasa Ilboru.
Shukran.
Imekaakaaje sasa? Anaweza akawasaidia vijana wa Arusha na wakazi wa Arusha kwa ujumla kuhakikisha kampuni yake inawekeza Arusha? Ndio swali langu la msingi hapo. Kakaako hapa Zuberi Rashidi Ilboru Arusha.
Asante sana. Asante sana Bwana Zuberi anasema mwenyewe anawapigia debe watu wa Arusha.
Watu wa Arusha. Ni kweli Bwana Zuberi, tunakushukuru sana. Arusha tupo. Nimezungumzia tuna ofisi Tanga. Ofisi ya Tanga inasimamia mkoa wa Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara.
Yaani mikoa iliyokuwa kaskazini.
Mikoa yote iliyoko kanda ya kaskazini. Na pale Arusha nina wafanyakazi ndani ya mkoa wa Arusha wasiopungua wafanyakazi kama 80 mkoa wa Arusha peke yake wapo.
Arusha sehemu gani?
Arusha tunafanya kazi na benki ya NMB kwenye upande wa usafi.
Okay.
Tunafanya kazi na benki ya NMB kwa maana ya kanda yote ya kaskazini. Kwa hiyo hiyo kanda ya kaskazini tu tumeajiri wafanyakazi wasiopungua 180 kwenye kanda hiyo ya kaskazini, ambao sasa ni Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara.
Okay.
Kwa hiyo tupo, Bwana Zuberi asiwe na wasiwasi, lakini ofisi yetu ipo Tanga kwa maana ya kwamba inahudumia kanda hiyo yote ya kaskazini ikiwemo Arusha.
Sawa sawa. Okay.
Lakini pia nimepokea maoni yake, kweli Arusha ni mkoa wa kitalii, tunaweza tukafikiria kuongeza ofisi pia mkoa wa Arusha.
Safi kabisa. Kama nitakuwa nimekuelewa vizuri, inaonekana kazi ya usafi ndani ya kampuni ya Najuna ni kazi mama.
Kazi mama kwa sasa, kazi mama.
Na imezalisha ajira ya vijana wangapi jumla kwenye usafi?
Tuna kwenye usafi tuna vijana wasiopungua 800 kwa nchi nzima kwenye usafi peke yake.
Okay. Safi kabisa.
Ndio.
Na huwa mnatumia vigezo gani kutoa hizo nafasi za ajira?
Nafasi za ajira, unajua sisi tunajitahidi sana kuajiri vijana. Na vijana wengi sasa hivi tunawahamasisha waende wakasome VETA, kwa sababu usafi hakuna chuo kikuu ambacho utaenda kusoma usafi. Kwa hiyo tunawaangalia zaidi vijana ambao wameishia kwenye level ya kuanzia form 4 na kuendelea, lakini ambao wamepita vyuo vya VETA.
Okay.
Tunahitaji wawe na vyeti vya VETA ili wawe wanajua nini maana ya usafi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na hao vijana 80 na kukwambia ni wako kwenye umri wa kati ya miaka 20 mpaka miaka 35, walio wengi asilimia 80 ni vijana.
Okay.
Ndio.
Na mna vifaa vya kisasa kiasi gani katika kukamilisha shughuli zenu za usafi? Maanake naona pale kwenye picha ya video ikiwa inaonyesha watu wakiwa wanawajibika.
Ndio. Ndio. Tuna vifaa vya kisasa zaidi. Kwa mfano kwenye usafi tuna mashine ambazo tunazitoa nje ya nchi na nyingine tunazinunua hapa hapa, na ni vifaa ambavyo vinaweza vikafanya usafi kwa kiwango kikubwa. Nimekutajia baadhi tu ya taasisi ambazo tunafanya nazo kazi. Ukiona umeaminika mpaka kupata kazi kwa benki ya NMB, lakini pia tuko benki ya CRDB. Tuna taasisi nyingi ambazo tunafanya nazo kazi, NMB, CRDB, TANESCO, NCCF, National Housing,
Kampuni nyingi za serikali binafsi.
nyingi sana, taasisi nyingi sana za kiserikali na zisizo za kiserikali. Ndio.
Ili kuchukua muda gani kuaminika?
Kuaminika kwa kweli, unajua ukifanya kazi kwa bidii na jitihada na kujitangaza utaaminika haraka, lakini kilichotufanya tuaminike zaidi ni ubora wa kazi yetu. Ni ubora wa kazi yetu, na imetuchukua muda kidogo, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, hata mwanafunzi anapomaliza chuo kikuu wanapata changamoto sana ya kupata ajira, wanakuambia uzoefu.
Yeah.
Sasa sisi tulipofungua kampuni miaka mitatu, tulipofungua kampuni huwezi kuwa na uzoefu.
Uzoefu pengine miaka 3, mimi nimetoka chuo na yeah.
Na hili mimi bwana nilisemee kidogo. Kiukweli kabisa nawatetea wanafunzi wanaotoka vyuo vikuu. Pamoja hata mimi mwenyewe nikitangaza ajira za hivi natamani nipate mtu mwenye uzoefu, lakini tunatakiwa tutafute namna ya kuwasaidia. Na sisi ofisini kwetu tumeliona hilo, tumeanzisha programu ya internship. Tunachukua vijana waliotoka vyuo vikuu, tunawaweka ofisini, tunawatrain, baada ya muda tunawapa ajira.
Okay.
Lakini tukirudi kwenye Najuna, ilituchukua karibia miaka 3. Sio rahisi hata kidogo.
Hauwezi leo ukaanzisha kampuni leo watu wakakuamini.
Yeah.
Wanataka waone kwanza una uzoefu wa namna gani. Kwa hiyo ilichukua miaka 3 kuanza kuaminika na taasisi kubwa. Kwa hiyo chini ya hiyo miaka 3 sasa tulikuwa ndio sehemu ambako na sisi tunajijenga, tunajitangaza, tunaenda kwenye mataasisi, tunapeleka company profile, jamani tupo, tunafanya hiki, tunafanya hiki. Baada ya miaka 3 tunasema asante Mungu, sasa tuna mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda Kwa ufupi kabisa, zungumza na vijana kwa sekunde chache sana.
Mimi nataka kuambia vijana tusifikirie sana ajira ya kuajiriwa. Pamoja na kwamba nafahamu ni ngumu kwa sababu changamoto kubwa ni mtaji, lakini tujidundulize kidogo kidogo, tukusanye kidogo kidogo, tuweze kujiajiri na kuajiri watu wengine. Ajira ya serikali haiwezi kututosha vijana wote. Sasa hivi vyuo vikuu vinazalisha vijana wengi sana, wanaingia, Wahitimu ni wengi sana.
Wahitimu ni wengi.
Nafurahi imekuja mambo ya mitandao. Mimi nafurahi sana siku hizi naona kuna mabinti wadogo na vijana wadogo wanafanya online business. Wengi sana. Mimi nina ndugu yangu anasoma chuo kikuu lakini ana biashara za online.
Basi mambo ni mengi, muongozaji wetu pale anatuambia muda unayoma sana. Sasa tueleze mnapatikana wapi, namba ya simu, mitandao ya kijamii. Karibu.
Sisi Najuna tunapatikana Posta House opposite na Wizara ya Mambo ya Ndani, tupo ghorofa ya 9 mlango namba 1903, na namba yetu ya simu ni 0677 10 10 41. Namba ya simu ni 0677 10 10 41.
Instagram.
Lakini tunapatikana kwenye mitandao ya Instagram kwa jina la Najuna General Supplies, na tunapatikana pia TikTok, tunapatikana YouTube na tunapatikana Facebook kwa jina hilo hilo.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, asante sana.
Anaitwa Gadi Mjuni Kalugendo ambaye ni mjasiriamali, mkurugenzi, mwanzilishi wa kampuni ya Najuna General Supplies. Leo tumezungumza naye hapa kuhusu ajira kwenye usafi. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Halfan Abdul Qadir. Uwe na asubuhi njema.